Karibu sana kutoka dimba la Ushirika Moshi, Kilimanjaro. Ni ligi kuu ya vijana umri chini ya miaka 20. Polisi Tanzania wakiwakaribisha Azam kutoka jijini Dar es Salaam. Ni swala kungoja tu, timu zote mbili zinaingia uwanjani sasa. Vijana wa Azam, Jamali Jaku moja, timu zote mbili zikiwa tayari uwanjani na kufika saa 10 kamili. Waamuzi wa mchezo wa leo ni Crispin Mwakalinga, amini ni Gilbert Mrina akisaidiwa na Heaven Light Shayo pamoja na Nasib Hamza. Na hiki ni kikosi cha Polisi Tanzania vijana ambao wanakwenda kuanza leo. Langoni yupo Christopher John, wakati katikati pale kwenye viungo yuko Hanafi Abdi sambamba na Abubakar Mkilindi, wakati mbele ni Abdallah Saide Pina pamoja na Mohamed Bakari Tanzania. Na hiki ni kikosi cha Azam. Yonatus amekwenda kuendelea na Zubair Masudi Foba langoni, na safu ya ushambuliaji ni Emmanuel Raymond akiwa sambamba na Ibrahim Isa Mazige. Ili ni bench la Polisi Tanzania, anaonekana pale kocha Alois Matthew, kocha Yonatus, kocha wa Azam anafanya sala sema kwa kwema, na kabumbu tayari limekwisha anza. Mwamuzi Gilbert Mringa ameruhusu mchezo kwanza. Ni Polisi Tanzania dhidi ya Azam katika dimba la Ushirika Kilimanjaro Moshi. Ambia mwamuzi, angalia upepo huu hautoshi. Nje kwa shuti kali kweli, naye mwamuzi piga mpira juu ule, ukirudishwa mwingine uwanjani. Piga mpira huku, jaza katikati huku, kwa ni goal kick. Anachonga mpira ule moja kwa moja na ipunch Christopher John kutaka kupasia pasia Jamali Jaku Msindo anaijaza kwenye box huku, tengeneza nafasi, chukua mtu inakuwa ni foul, na alikuwa pale Jamali Jaku kwa ajili ya kucontrol mpira, anajipanga Mustafa Rashid ameweka kamba. Mustafa Rashid imedeflect na kujaa kambani, wanapata goli la kuongoza vijana wa Azam, wanaacha lawama, wanakwenda kushangilia kwa pamoja kwenye benchi lao la ufundi kwa mashabiki pale wenyewe. Haya, Denis Cuthbert anaijaza juu ku tuone kibandage atafanya nini, lakini mpira umeshindwa kukaa mguuni. Hii hapa inaletwa, cheza vizuri, imejaza hii nafasi kwa Polisi Tanzania. Zuberi Foba anatinga, piga shuti lingine na kuwa ni off target, piga fyongo ile, Polisi wanaunasa na switch upande kushoto kule juu, anachukuliwa mtu, anavishwa kingine mtu, kisha anawaambia tulieni hapa, njoeni. Anapandisha timu, anaunganisha. Haya, imejaza hii kwenye box huku, lakini wako salama Azam, kiondoa mpira huu, anapinduliwa pinduliwa mtu kama chapati. Haya, imepenya, imefika nafasi nyingine kwa Azam, narudi nyuma kwanza upya, safari inapambanishwa kwenye box huko, anatokea bado nafasi kwa Polisi. Hivyo mpira unatolewa kwenye box la Azam, narudi nyuma kwanza upya, safari inapambanishwa kwenye box huko, anatokea bado nafasi kwa Polisi. Hivyo mpira unatolewa kwenye box la Azam, imerushwa hii katikati, Masudi anatema mpira ule, lakini ananunasa mara ya pili Azam. Haya, imetangulizwa pasi nzuri, ni nafasi hiyo anajaribu kuitengeneza Polisi. Jazo huku kwenye box, level scoreboard Polisi Tanzania, what a move, what a goal! Wamefosi fosi mambo ikaeleweka. Hawa ndio Polisi, na mashabiki wakiinuka jukwani huku kuashiria kwamba wamekoshwa, wamekosheka. Ameweka kwenye kimia benchi la Polisi Tanzania, wanafungua fungua kurasa tu kuweka kumbukumbu zao sawa. Hii hapa kosa lilianza huku kwa Jefferson Mwaikambo, wakapitwa pamoja na Mustafa Rashidi, pasi ikatoka kaenda pembeni huku, Na mpira ukakutana na Angelo akaijaza moja kwa moja huku. Endelea na maandalizi yake ya kuchonga free kick. Naijaza kwenye box huko, anacheza vizuri Azam kuondoa Jamali Jaku. Mpira bado uko kwenye mikono ya Polisi Tanzania, wanaiwini. Cuthbert imefika, amejitangulizia na kisigino. Polisi Tanzania anakwenda, lakini anakaa vizuri. Toni mambo yatakuwaje? Wanaanzishiana. Haya, Ali Salum anaijaza kwenye box huko, lakini anakaa vizuri Azam. Tanguliza mbele huko, shughulika nayo kijana huyu wa Polisi Tanzania. Jaza kwenye box huko, moja kwa moja nafika mikononi mwa Zuberi Foba na anaanzisha. Piga mpira mrefu kwenye box huko, cheza heda ya kuzuia. Ni kama wamezuia wenyewe Azam ile heda iliyochezwa mwanzo. Haya, amecheza kichwa kile, anyosha mpira lakini ametingwa. Mwamuzi anasema ni foul ya Emmanuel Raymond na kadi ya njano inatoka. Ni kadi ya kwanza katika mchezo huu ya njano ambayo Emmanuel Raymond akaitokea hapo. Sasa ndipo alipochukulia kadi, enda mbele. Mustafa Rashid, ni goal kick. Christopher John anatenga na kipenga kinasikika mara mbili, kiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Tuone mambo yatakuwaje. Na mpira umekwisha anza. Karibu sana katika dimba la Ushirika, Polisi Tanzania wakiwa na goli moja, kadhalika Azam wakiwa na goli moja. Sogea hapa turushiane mpira huu. Anavutwa mtu kule, mwamuzi kibendera kiko juu na akiashiria kwamba mpira uende Azamu. Hii hapa anapambanishwa kwenye box, cheza heda nzuri ya kupambanisha na foul! Wanaletwa kati kwa mara ya pili Azam. What a free kick, what a finishing. Wanakwenda kupeana mikono ya pongezi na mashabiki vijana wa Polisi Tanzania. Anamfuta kiatu kule kuashiria ufalme. Kibandage anawaangalia kwa mbali. Ongezewa mtihani vijana wa Azam. Ni yule yule aliyewafunga mwanzo kuja kuwafunga tena, Salum Ally akamalizia mpira ule, goli zuri, akamwambia tulia, tulia, tulia. Jamali Jako ameipambanisha kwenye box huko, anaipunch Christopher John, na mwamuzi akipuliza kipenga kuashiria kwamba Christopher John amezongwa zongwa vibaya katika eneo lake, akigonga gonga eneo la paja hivi. Jiuliza niiweke wapi switch upande katikati huku. Haya, imepita nafasi nyingine, Salum Ally. Salum Ally ametanguliza juu huku, bado mpira unabaki kwenye umiliki wa Polisi Tanzania na anawekwa chini Mohamed Bakari, nahodha vijana wa Polisi Tanzania. Uwanja si rafiki sana, tani nyingi zinawaacha chini wachezaji, na kinachotokea kuna muda body contact ile. Wakati huu bench kadi ya njano Laurent Alfred chezea kadi ya njano tayari. Mwamuzi anakwenda kuzungumza na benchi la Azam kuja kuambia mrelax, tulieni jamani. Ali Hamisi anaipambanisha kwenye box huku, mpira unakwenda nje, inakuwa ni goal kick kwa mujibu wa line 2. Yuko chini mchezaji wa Polisi Tanzania na mwamuzi anasema ni foul, kadi ya njano kwa Mustafa Rashid, mfungaji wa goli lile la kuongoza kwa Azam kabla ya Polisi. Napita nafasi nyingine kwa Polisi, Jitangulizia, weka shuti ndani kule, kosa goli lile, inakuwa ni goal kick. Paul Angelo ananyosha mpira ule, hizi ni mbwembwe. Mabadiliko kwa Azam, Jamali Jaku anakwenda nje, nafasi yake ikichukuliwa na Ali Abdallah. Lakini pia Polisi Tanzania, nafasi yake ikichukuliwa na Ali Abdallah. Lakini pia kwenda kuweka mambo sawa, mwamuzi shachafuka mikono itaweza teleza uwanjani hapa. Ulimwona ameingia John Mpamba. Kuna jambo ambalo unaendelea ndivyo sivyo huku benchi la ufundi Azam wakitofautiana na fourth official. Kadi ya njano inatafutwa, kadi nyekundu hapa, anapewa na kadi nyekundu, aondoke kabisa kwenye bench, ambio uende juu. Bila shaka kuna mambo ambayo benchi halijakubaliana nayo. Naoneshwa kadi nyekundu, ambiwa atoke lile eneo, taki kubaki tena, kisindikizo na steward, ambio ondoka kwenye ile benchi, kakae kule kama mashabiki wengine tu. Tuone mambo yatakuwaje. Ali Abdallah ameipambanisha huku, lakini inakaa mikononi mwa Christopher John kwenda juu pale, amepitwa mtu. Tuone mpango kazi utakaje. Polisi Tanzania natililika kama maji, ameijaza yo! Liunganisha vizuri Mohamed Bakari, vipimo vimegoma, lishaliinua benchi huku. Mabadiliko anakwenda kufanya Azam. Ibrahim Mazige anakwenda nje, nafasi yake ikichukuliwa na Salum Kitundu. Tuone mambo atakuwaje. Kitundu anaiweka kule, oh, inaambambana, wanaondosha Polisi Tanzania. Na dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya vijana umri chini ya miaka 20 zimekamilika kutoka Ushirika Kilimanjaro Moshi. Dakika 90 zimekamilika mchezo wa ligi kuu umri chini ya miaka 20 vijana hao, Polisi Tanzania 2 Azam 1.